Ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2020, mimi naitwa LA Davotiwe na hii hapa ni E-Trending, ambako story kubwa ni kuhusiana na mfanyabiashara Msizwa ambaye alifunga ndoa na dada yake Diamond Platnumz, afahamika naye kama Esma Platnumz. Mimi naitwa LA Davotiwe, niko na Amirado the nini?
The all time blessed presenter. Mbona kama unakuwa uko shock na jina langu
Jina lako refu sana.
kuliko la Kisalala sana?
Hilo achana nao. Okay, niko na Amirado ambaye pia tuko naye kwenye E-Trending, lakini asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya mkononi ya Tecno Camon 16, lakini vile vile asante sana kwa Lifeline Technology, wauzaji wa laptop na kompyuta. As you know kwamba leo story kubwa kwenye mitandao ni kuhusiana na posti ya mume wake na Esma Platnumz, Msizwa akiwa amekaa na mke wake, ambako inadaiwa wawili hao sasa hivi wako Afrika Kusini ama South Africa, kifamily fulani, kivocation fulani hivi, ambako tunajaribu kufunga mwaka 2020 kwa namna hiyo ya kwenda kutembelea sehemu tofauti tofauti. So kupitia posti yake Msizwa hiyo ambayo aliposti imeweza kuzua utata. Utata zaidi ni pale ambapo watu wameshangaa kwamba kuto kuona picha za Esma, namaanisha picha za harusi yake yeye Msizwa akiwa na Esma Platnumz. Na utakumbuka kabisa tulifahamu kwamba Msizwa aliongeza mke wa tatu ambaye ni Esma Platnumz, lakini kwenye hiyo posti Msizwa alikuwa na familia yake akiwa na mke wake, lakini vile vile akiwa na mtoto wao. Na page ya Msizwa bwana ina wafuasi 115,000. Yes, 115,000 ambao wanamfuatilia Msizwa. Lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni picha kuwepo picha tano tu, ambako kuna picha akionyesha bana ya Msizwa Electronic Used, lakini vile vile duka la Msizwa, lakini vile vile Msizwa Lounge ambayo iko kule Temeke, lakini picha ya nyingine ikiwa picha ya mke wake ambayo aliposti masaa 4 iliyopita, aliandika My Forever Mama Melo. Lakini ukiachana na hiyo pia waje wakaja kuiona picha hii hapa ambako Msizwa ameandika Happy Family ambayo pia ilipostiwa masaa 4. Lakini hii ndio picha pekee ambayo mpaka hivi sasa kwenye picha za Msizwa ikiwa ina like 9,270 ambako nakusomea sasa hivi, na ikiwa ina comment 687, wakati picha inayofuatia ni ile picha aliyoposti ya My Forever, ikiwa ina like 6,832 na comment 652. Picha zingine zikiwa zina like za kawaida kawaida hivi. So stories zimekuwa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na utakumbuka kipindi cha nyuma Esma aliweka wazi kupitia Insta story yake kwamba ndoa yake na mume wake imekufa.
Oh yeah. Bana, mi nadhani story hii ilianzia nyuma kidogo ambapo Esma mwenyewe alianza kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yao, kwa sababu alianza kuposti na kusema kwamba lile gari ambalo alizawadiwa kwenye harusi yake, lile BMW lilirudishwa, kitu ambacho kilikuwa ni kama waliweka tu kuteka attention ya watu na nini. Kwa hivyo maneno bado yakawa yanaendelea endelea na nini. Ukiangalia huko tena baada ya kuposti na kusema hivyo kwamba lile gari lilirudishwa, Petimane naye akaanza kuleta masiara yake, si unajua akaposti picha akaandika tunakodisha magari aina mbalimbali kama X6, akiwa anamaanisha ile BM ambalo alipewa Esma, kwa ajili ya zawadi kwa maharusi, karibuni sana, ikumbukwe linarudishwa. Kitu ambacho kikawa kama watu wanaendelea kuhisi ni kwamba hawako sawa, na hata Esma mwenyewe alikuwa anajibu comments za watu wakiwa wanajaribu kumwattack kuhusiana na ndoa yao, naye akawa anajibu. Kwa hivyo ikawa ni wazi kabisa inaonyesha hawako sawa. Lakini pia kama haitoshi, hapa katikati Esma alikuwa ana kidogo amepata
Alipata maradhi
alipata maradhi. Kwa hivyo baada ya kuugua
akawa yuko na Baba Taraji.
baada ya kutoka tu hospitali,
Baba Taraji? Baba Tahia.
aliweza kuposti picha ambayo chini yake akashukuru watu ambao walikuwa wamemsaidia katika kipindi chote ambacho yeye alikuwa na matatizo, na aliandika, asante sana Baba Tahia Platnumz kwa mtoto mzuri mstaarabu kama baba yake pia, na kushukuru kwa kuniuguza wewe na familia yako kipindi niko hospitali hoi, damu sina, ila pia nitakuwa mchoyo wa fadhila pia kumshukuru pia Baba Taraji wa Kuache, na hapa alikuwa anamzungumzia Petit.
Betty.
Akaendelea na kuandika kwamba naye ulikuwa katika kitengo cha kuleta chips kuku kwa wauguzi usiku pia na kujitolea kuninunulia damu. Mungu ni mwema, nimepona na thamini leo mpaka kesho, nawapenda pia. Alafu akamalizia na kuandika kwamba nilikuwa najiona kama Nihan Kemal na Emir.
Okay, hizo ni picha za Kihindi hindi fulani, na mara nyingi Esma amekuwa akimnukuu kama na asili fulani hivi ya Uhindi Uhindi. Apart from that pia paliibuka story nyingi kipindi ambacho Esma anaumwa. Ilidaiwa mimba yake na mume wake huyu hapa Msizwa ilikuwa imetoka, ndio maana alikuwa amelazwa, so vilitokea vitu kama hivyo. Lakini vile vile kipindi cha nyuma kupitia Insta story yake Esma aliwahi kuulizwa na mashabiki zake. Moja ya maswali ambayo aliwahi kuulizwa ni kwamba inasemekana wewe ni mjamzito, Esma akakataa. Lakini akaulizwa pia inasemekana ndoa yako imevunjika, Esma akasema ndio. Lakini akaulizwa kwamba mmetengana na mume wako, Esma akajibu nope. Yaani kuna maswali Esma alikuwa anayajibu short, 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 short. So watu wengi wakawa wanapata mashaka kutaka kufahamu. Lakini vile vile kupitia Wasafi FM na Wasafi TV tuliona Msizwa alifanyiwa interview. Akasema yeye hana tatizo na mke wake, tatizo lilokuwepo kubwa ni kwamba mke wake atake mume wake awe kwenye mitandao ya kijamii. Lakini vile vile tukamsikia mbea wa taifa Juma Lokole akadai ugomvi mkubwa wa Msizwa na Esma ni Msizwa sasa hivi kujiengage ama kujiingiza kwenye mitandao ya kijamii. Msizwa amekuwa akienda live, lakini vile vile akiwa na posti posti. Though nimeshangaa kuona picha 5 tu, ina maana zingine zimetolewa ama imekuwaje? So utagundua kabisa kwamba sasa hivi hakuko sawa baina ya wawili hawa. Nikukumbushe tu kwamba ndoa hii bwana tulikula ubwabwa pale viwanja vya Lugalo vile vya jeshi.
Oh yeah.
Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 8 2020, na palikuwa na mbwembwe nyingi sana wakati wanaingia. Nakumbuka wanaume walitakiwa wavae suti za maroon ili waweze kuendana na theme, na Diamond aliandikiwaga moja ya post Instagram kwamba dada yako kaachwa. Diamond akasema hata kama akiachwa harusi ijayo tutashona suti rangi nyingine kuashiria ya udhurungi.
Ya udhurungi.
So kuashiria kwamba hata yeye huenda pia alikuwa anafahamu. So hii ni miezi minne iliyopita ambako ndoa hii ilifanyika pale na ilihudhuriwa na watu wa karibu. Alikuwepo Mama Diamond, Mama Dangote, lakini vile vile tulimwona Uncle Shamte, watu wa karibu na Diamond walikuwepo, lakini vile vile gari ilitolewa. Kina Aristote pia walikuwepo kwenye hiyo shughuli, na shughuli ilifana, watu walikula, watu walikunywa kwenye zawadi, watu walipewa zawadi bwana.
Oh yeah.
Moja ya zawadi ambao mashabiki wanasema kama Msizwa kaachana na Esma basi arudishe na zile pesa. Lakini mpaka sasa hivi tunaona ngoma kama bila bila hivi picha zimefutwa. Msizwa hashindi kuja na jambo, atakwambia kwamba ni makubaliano yetu sasa hivi kwenye mitandao kutopostiana postiana.
Oh yeah.
Na Esma pia alisema mume wake ni sio mtu wa mitandao. Hivyo ndo moja ya kitu ambacho anashukuru kupata kwenye hii ndoa. So tusubirie tuone nini kitafuatia, lakini mpaka sasa hivi Esma watu wamemtagi sana kuhusiana na mume wake ambaye inadaiwa mume wake, japokuwa hatujapata ile official kwamba wameachana, kwamba mume wake kamposti mtu mwingine. Yes, kamposti mke wake mwingine, na picha zimefutwa za kwenye ndoa yake. Namaanisha picha za kuanzia zile walizofunga ile ya Kiislamu, pakatokea matatizo, pakashindwa kufanyika sherehe, lakini zile za Lugalo pia picha zimefutwa. Watu walivaa suti za damu ya mzee maroon, wakatupia vya kutosha. Wale wasindikizaji wale wadogo wadogo wale ambao wanaotangulia alikopo Tahia na Taraj pia, hizo picha zote zimeondolewa. Hata ile picha ya cover ya kuashiria kwamba kuna jambo linakuja pale Lugalo la tarehe 1, pia picha hizo zimefutwa. So utaona kuna jambo pia linakuja. I hope, natamani tuende hadi South hivi. Maana sasa hivi Msizwa wanamuita Ginimbi, Ginimbi wa Tanzania.
Oh yeah.
Tumfuate Ginimbi wetu afu tumuoje. Inakuwaje baba, mbona picha zingine umefuta eh? Ibaki picha ya bibi mwingine hapa, uone kama itazua utata eh?
Mimi nadhani ukweli watakuwa nao wenyewe, kwa sababu hata ukiangalia aliwahi kuulizwa Queen Darleen kipindi ambapo ilikuwa ni 40 ya mtoto wake, aliulizwa pia kuhusiana na dada yake na nini, kwamba kunaonekana kama hawako sawa sasa hivi. Akasema ni masuala ya familia. Wao wenyewe nadhani Esma pamoja na Msizwa watakuwa wanaelewa vizuri nini kipo kati yao. Kwa hivyo tuendelee kusubiri, kwa sababu sasa hivi hakuna kinachoshindikana, lazima tutafahamu tu.
Bado muda unaruhusu. So huwezi jua pia, bado masaa yanaruhusu, huwezi jua pia Esma akaja na jambo lake. Una lolote la kuongezea ndugu yangu katika hilo?
Nilitoa wapi?
Okay, mimi naitwa Elei Rabotiwa, Instagram, Facebook na Twitter ni kama Rick Media, upande wa YouTube andika Rick Media. Niko na
The all time blessed presenter naitwa Amirado.